Changamoto unayoiona ambayo kama nchi sasa tunapitia, na nilitamani nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari kwa ujumla muichukue hii changamoto na muitengenezee mjadala ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika hilo eneo. Kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi kwa 100%, ukiniuliza kama mtendaji nitakwambia haupo tena duniani, na sisi sote ni mashuhuda, na Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni nchi ambayo inashirikiana na mataifa mengine, na wanasema dunia sasa hivi ipo kiganjani. Sisi sote ni mashuhuda mipira inayochezwa kule Uingereza, kule Ujerumani, kule Ufaransa, Spain, South America, Asia, ni kwamba ule uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi kwa 100% haupo tena. Yaani hii imedhihirika kabisa. Ukienda Ujerumani, ukienda Uingereza, ukienda Spain, ukienda Ufaransa na hizo nchi nyingine nilizozitaja, unaweza ukaona kwamba mwamuzi anasaidiwa na vyombo vingi nyuma yake. Kuna VAR, kuna goal line technology, kuna zile communication tools ambazo wanavaa, plus vifaa vingine vingi. Lakini ukitazama msingi wake ni utafiti ambao wenzetu walifanya. Waliweza kama Uingereza msimu wa 2018-19, ile bodi ya Premier League waliweza kufanya utafiti katika hilo eneo la waamuzi, na ule utafiti ukaja na matokeo kwamba mwamuzi katika kila mchezo kunakuwa na makosa ya kawaida 7, yani hayapungui 7 katika kila mchezo, kwa maana ya makosa yale ya kibinadamu. Kwa hiyo ndio sababu ambayo iliyopelekea Uingereza kwenda kwenye VAR, na ikumbukwe kwamba miongoni mwa nchi za Ulaya, nchi ambayo ilichelewa kwenda kwenye VAR technology na goal line technology ilikuwa ni Uingereza. Wenzao Ujerumani, Ufaransa na nchi nyingine walitangulia, lakini wao wakabaki na ule Uingereza wao. Lakini mwisho wa siku wakafanya utafiti, wakajiridhisha pasina shaka kwamba katika hali ya kawaida mwamuzi anapokuwa amepewa jukumu la usimamizi wa sheria 17, anakuwa na makosa yale ya kibinadamu 7. Kwa hiyo moja kwa moja wakaenda kwenye kikao, vilabu vyote vikaazimia kwenda kwenye VAR, kwenda kwenye goal line technology, kwenda kwenye hizo communication tools na vitu kama hivi. Msingi wake mkubwa ni kumsaidia mwamuzi sasa kutoka kwenye ule ubinadamu wake wa 100%, ili aweze kuwa na maamuzi sahihi, maamuzi yenye tija. Bahati mbaya Tanzania bado tumebaki na uamuzi ule wa kutegemea jicho la mwamuzi kwa 100%. Mwamuzi anapokuwa amepewa jukumu la usimamizi wa zile sheria 17, ana sekunde 6 za kuweza kutafsiri chochote kinachotokea pale uwanjani. Sekunde 6, ukifumba macho, ukifumbua, sekunde 6 zimeisha na unatakiwa ufanye maamuzi. Kwa hiyo saa nyingine wanafanya maamuzi, mimi na wewe ambaye tuko jukwaani pia, kabla tujaona replay tunakubaliana nao, si ndio? Lakini inapokuja kuona replay tena tunaona replay kwa kupozi, si ndio? Embu pause, embu pause, embu iende kwa slow motion mara 3, mara 4, mara 5, ndio tunajiridhisha kwamba haikuwa kama vile ambavyo mwamuzi alivyofanya maamuzi yake. Lakini sasa tujiulize, yeye nafasi hiyo anaipata wapi? Yeye ana sekunde 6, si ndio? Sekunde 6 ukifumba macho ukifumbua, unatakiwa umefanya maamuzi.
Unatamani VAR Tanzania?
Yaani natamani VAR Tanzania, natamani goal line technology Tanzania, natamani hizo communication tools. Of course msimu ujao tutakuwa na hizo communication tools, tutakuwa na communication tools kwenye michezo yetu. Lakini VAR na goal line technology nafikiri sisi sote ni mashuhuda, ni uwekezaji mkubwa. Lakini nafikiri ndio, lakini ndio sio nafikiri, lakini ndio mwelekeo wa shirikisho la mpira wa miguu na pamoja na bodi ya ligi. Huko nyuma ya ndio mwelekeo, na ndio maana nikasema ndio mwelekeo.
Miundombinu yetu itaruhusu?
Maana yake kwanza lazima mfanye feasibility study. Feasibility study itazungumza kwamba ni mazingira gani yanatakiwa yawe ili hivyo vifaa viweze Viweze kuwa, lakini kuna ishu ya gharama, ni gharama kubwa kama unavyojua, bado ligi yetu hatujafika kule ambapo kama wenzetu walikofika, lakini ni matarajio yetu kwamba siku moja tutafika huko. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba VAR na goal line technology na hizo tools nyingine ipo wakati zitafika. Wakati rais wa shirikisho la mpira duniani akiwa Sepp Blatter, huu mjadala ulianzia kwake. Ulianzia wakati yeye akiwa rais, kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukauondoa uamuzi wa kutegemea jicho la mwamuzi, la kutegemea ubinadamu wake kwa 100% kwenda kusaidiwa na vyombo hivyo ambavyo nimevizungumza. Of course yeye Blatter hakuwa na, of course aliwaelewa watoa hiyo hoja, aliwaelewa na alikubaliana nao. Shida yake ilikuwa moja, na ndio maana aliresist huo mpango wa kipindi chake chote mpaka akaja kuruhusu katika kipindi chake cha mwisho. Hoja yake ya msingi ilikuwa ni kwamba kupeleka mpira kwenye automation, kwenye technology ni gharama, na inapokuwa gharama, yapo mataifa yatakayomudu hizo gharama, lakini yapo mataifa yatashindwa kumudu hizo gharama. Kwa hiyo hoja yake ya msingi ni kwamba mpira wa miguu ni universal game, yani ni mpira ambao sheria ya Tanzania inatakiwa ibaki ile ile ya Brazil, ibaki ile ile ya Europe, ibaki ile ile ya Asia. Kwa hiyo anasema tutakapoingiza technology, tafsiri yake ni kwamba zipo nchi nyingi za Afrika na za aina ya Afrika ambazo hazitoweza kupata hiyo fursa ya kuwa na hivyo vyombo. Tafsiri yake tutakuwa tumeupa matabaka mpira wa miguu. Kutakuwa na mpira wa miguu wa Europe, kutakuwa na mpira wa miguu wa South America, kutakuwa na mpira wa miguu wa Afrika, mpira wa miguu wa Asia, ambao anasema hatutokuwa tunawatendea haki. Kwa hiyo yeye alikuwa anatafuta njia ya kujengea uwezo kwamba ya kujengea uwezo hizo nchi ambazo hazina uwezo wa kutengeneza hizo teknoloji, ili tufike sehemu zitakapoanza basi kila nchi iwe atipa, kwamba leo hii amini tungeanza leo hii Tanzania kuna VAR, kuna hizo goal line technology, kuna hizo teknoloji nyingine za kumsaidia mwamuzi, lakini bahati mbaya hakuweza kufanikiwa. Blatter amekwenda, amekuja Infantino. Tunaweza tukaona wenzetu wa Ulaya wamebaki na mpira ambao eneo la waamuzi linasaidiwa na hivyo vyombo. Sisi Afrika, specifically Tanzania, tumebaki na uamuzi ule wa kutegemea jicho la mwamuzi kwa 100%. Mwisho wa siku kunakuwa na maoni mengi nje ya uwanja kuhusu waamuzi, lakini ukitazama msingi wake dunia iko kwingine na sisi tupo kwingine.
Licha ya mambo yote hayo kuwa ni changamoto, yamekuwa yakifanyiwa kazi. Tuna kitendawili cha mdhamini katika ligi kuu soka Tanzania bara msimu ujao. Hichi kikoje?
Tupo kwenye mazungumzo na makampuni yasiyopungua mawili ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo tunapata mdhamini wa ligi, mdhamini ambaye atakuwa na haki ya ligi kuitwa kwa jina lake. So far hatupo vibaya, tupo vizuri. Naamini mpaka mwisho wa mwezi tunaweza tukawa tumemaliza yale ambayo tulikuwa tumeanzisha. Kwa hiyo pale mara tutakapomaliza basi naamini tutaweza kumtangaza ni nani ambaye atakuwa na haki ya jina la ligi kuu ya Tanzania. Hatuko vibaya, mazungumzo ni mazuri. Kwa hiyo tufanye subira, tutakapokuwa tumekamilisha na kutengeneza mwelekeo basi tutawaita na kumtangaza rasmi.
Wito wako kwa vilabu vingine ambavyo vinasubiri bodi na TFF wapate mdhamini, wito kwa vilabu.
Wito kwa vilabu kwamba vilabu ni taasisi. Kwa hiyo naamini kama taasisi zinapaswa kujielekeza kwenye mipango aliyokuwa nayo. Na miongoni mwa mipango mikubwa kwa klabu ambayo wanapaswa kuiendea ni kuona jinsi gani ambavyo wanakuwa na rasilimali fedha za shughuli zao za kila siku. Mpira ni gharama, mpira ni gharama. Kwa hiyo unapokuwa na vyanzo vingi vya mapato, Tafsiri yake ni kwamba vinakupa wepesi hata nyinyi viongozi, hata nyinyi wasimamizi katika kuelekeza nguvu kwenye maandalizi ya timu zao. Kwa hiyo rai yangu kwa vilabu ni kwamba wasibweteke na udhamini huu ambao unapitia kwa TFF na bodi ya ligi. Ni vizuri na wao kama vilabu, ni vizuri na wao kama taasisi pia wakajaribu kuona njia nzuri na njia za uhakika za kuweza kuongeza sponsors, na unapoongeza sponsors maana yake unajiongezea vipato, na unapokuwa unajiongezea vipato tafsiri yake ni kwamba unapunguza makali ya uendeshaji, kwa maana ya mishahara ya wachezaji, mishahara ya wafanyakazi wako, kwa maana gharama za malazi pale timu inaposafiri, gharama za kambi, posho za wachezaji wako, za viongozi pale wanaposafiri, usafiri wenyewe kwa ujumla, bonasi wanazotoa pale timu yao inapofanya vizuri, kuwahudumia wachezaji wao kwa maana pale wanapougua na vitu kama hivi. Unapokuwa na vyanzo vingi vya mapato, tafsiri yake ni kwamba vinakuondolea hiyo adha ya gharama katika usimamizi na uendeshaji wa timu. Kwa hiyo rai yangu ya kwanza ni hiyo, vilabu vitumie muda huu wa kuona jinsi gani ambavyo wanapata makampuni ya kushirikiana nayo ili waweze kuwa na maandalizi mazuri katika hilo eneo la fedha na uendeshaji. Lakini rai yangu ya pili kwa vilabu vyote vinavyoshiriki ligi zote ni kuwa na maandalizi mazuri kwa maana ya usajili mzuri, lakini pia waone sasa ni jinsi gani ambavyo tunajielekeza kwenye usimamizi na utekelezaji wa club licensing kwa 100%. Sisi sote ni mashuhuda katika mkutano mkuu wa vilabu uliofanyika tarehe 15 mwezi wa 12 2020, mkutano uliazimia kwenda kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100%, na sisi sote ni mashuhuda club licensing tumejiridhisha pasina shaka ndio mwarobaini wa kuondoa changamoto nyingi ambazo tunazo kwenye mpira. Kwa hiyo miongoni mwa rai yangu kubwa yani ni vilabu kuhakikisha wanajielekeza kwenye utekelezaji wa club licensing kwa 100% kwenye maeneo hayo ya viwanja, kwenye maeneo hayo ya timu za vijana, kwenye maeneo hayo ya kila klabu kuwa na management team kwa maana eneo la utawala, lakini pia wenye sifa, eneo viongozi wenye sifa wa kuweza kuongoza na kusimamia timu zao. Lakini pia kuna eneo la fedha, ni takwa la kikanuni la club license kuona jinsi gani ambavyo wanakuwa wazi katika kuripoti, jinsi gani ambavyo wanakaguliwa na mkaguzi wa nje wa hesabu, jinsi gani ambavyo wanaajiri katika ile eneo watu ambao wamekidhi sifa, wamekidhi vigezo. Lakini pia kuna eneo hilo la kisheria, jinsi gani ambavyo katiba zao zinawaelekeza kutumikia klabu zao, jinsi gani ambavyo wanafanya mikutano yao ya uchaguzi, jinsi gani ambavyo wanachagua viongozi wao, jinsi gani ambavyo wanasimamia kanuni, sheria na katiba zao, katiba za TFF, utaratibu wa bodi na vitu kama hivi. Kwa hiyo hayo mambo mawili kwangu mimi ndo rai kwa viongozi wa vilabu, tujielekeze ili tuweze kuja kuwa na msimu bora kuliko misimu yote tuliyoiendea.
Kwa kumalizia, tutazame ongezeko la wachezaji wa kigeni ni rasmi. Inasemekana wachezaji wawili wa kigeni wanaongezeka na kwa 12, lakini 8 ndio wakitakiwa kutumika katika mchezo.
Mapendekezo na maboresho ya kanuni yametoka kwenye level ya vilabu, yamekwenda kwenye hatua ya mwisho kwa maana ya kuidhinishwa na kamati ya utendaji ya TFF. Wao ndio wenye mamlaka ya mwisho ya kuidhinisha kanuni zinazotumika kwenye msimu husika. Nimesikia kwenye makundi mbalimbali yanazungumzia wachezaji 12, yanazungumzia wachezaji 10. Vilabu wanazungumzia wachezaji 12, wanazungumzia wachezaji 10. Mwisho wa siku bodi ya ligi ipo kwa ajili ya kusevu interest za vilabu. Ni chombo chao bodi ya ligi, kwa maana ndio vilabu ndio wamiliki wa bodi ya ligi. Kwa hiyo kazi ya kwanza na ya msingi ya bodi ya ligi ni kusevu interest za vilabu. Kwangu mimi kama afisa mtendaji mkuu, mimi ama bodi, zaidi tunawasikiliza vilabu pale ambapo wao wana, kwa sababu bodi ni chombo chao, Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kusave interest za vilabu. Kwa hiyo vilabu watakachokuja nacho na sisi tukakifanyia kazi tukaona kwamba kinakuja kuongeza tija kwenye mpira, sisi tuko flexible, tunaweza tukaenda nacho. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vilabu vyenyewe wakitaka wachezaji 12, sisi tupo kama daraja kwa ajili ya wao kupita. Wakitaka wachezaji 10, bodi ipo kama daraja kwa ajili ya wao kupita. Lakini mwisho wa siku kamati ya utendaji ndio inayopitisha kanuni na ndio yenye maamuzi ya mwisho kuhusiana na kanuni. Kwa hiyo naamini kabisa kwenye kikao kijacho cha kamati ya utendaji, vile ambavyo kikao kitaona kwamba jambo lina tija, naamini ndio yatakuwa maamuzi ya kikao, lakini pia maamuzi ambayo yatakuwa na tija, yatakuwa na faida kwa nchi. Kwa hiyo sofa tuiache hivyo mpaka pale kamati ya utendaji itakapofanya maamuzi.
Bodi ya ligi imekuwa kama daraja na ndivyo ambavyo inapaswa iwe, kutoka kwa klabu kuelekea katika shirikisho. Kamati ya utendaji ndio inasubiriwa kupitisha hilo. Mimi ni Heavyweight Jackson Joseph Msabaha, nilikuwa na CEO wa bodi ya ligi Tanzania Almas Kasongo. Tulikuwa tunazungumza mengi hapa kama ilivyo kawaida, na kukumbusha kuendelea kuvaa barakoa, lakini pia nawa mikono kwa maji yanayotiririka, fata yale matakwa ya kikanuni ambazo zinatokea katika Wizara ya Afya. Sisi tunakukumbusha kwamba tahadhari kwanza na kazi iendelee. Asante, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii at Wasafi Media.